Mtu yoyote anayehatarisha usalama wa raia, mtu yoyote anayeshiriki katika kuteka raia, mtu yoyote anayeshiriki katika mauaji ya raia ama kikundi chochote kinachofanya raia waishi kwa hofu, ni wazi kinajua kwamba kinafanya hivyo ili kuharibu taswira ya CCM mbele ya umma. Na ndio maana kwa namna yoyote ile, kama ni mtu au ni genge la watu linajihusisha na utekaji nyara watu, linajihusisha na mauaji ya watu, haliwezi kuwa na nia njema na Chama cha Mapinduzi. Ni mwenda wazimu peke yake anaweza kutamka kwamba CCM inaweza ikafanya jambo la kujiumiza yenyewe, kwa sababu CCM si chama cha watu wajinga. CCM ni watu wanaojua kila unachokifanya kina matokeo gani. Na jambo la utekaji, jambo la mauaji, madhara yake kwa umma ni umma kukukataa. Ni chama cha siasa kisichojitambua ambacho kinaweza kusimamia, kuratibu au kufanya matendo yanayofanya kikosane na wananchi wake. Na ndio maana tunapita kila siku kuelezea utekelezaji wa ilani. Tunapita kila siku kuelezea maeneo ambayo yanahitaji kuboreshwa zaidi. Tunapita kila siku kusisitiza kukamilika kwa utekelezaji wa ilani ambao sasa kwa nchi nzima unakaribia 98%. Lakini nia kubwa kuliko zote ni kufanya wananchi waendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi. Tunasema bila mashaka kwamba watu wenye nia mbaya ndio wenye kuendesha magenge ya uhalifu katika nchi yetu kwa nia ya kukosesha chama chetu, kukikosanisha chama chetu na wananchi, lakini vile vile kwa nia ya kufarakanisha taifa.